Kuvunjiliwa mbali au kujiimarisha kuwa chama madhubuti ndio kimekuwa kitendawili katika chama cha ODM Kenya. Siku mbili tu kabla washiriki wao wa PNU kuanza usajili wa wanachama tayari kwa uchaguzi wa Oktoba, walichukua fursa kusema kinagaubaga kuwa mikakati ipo jikoni kuhakikisha ODM Kenya inasalia kivaki, ingawa bado inashirikiana na PNU. Ndio maafikio yaliyoafikiwa katika mkutano wa siku mbili hapa Karen.
That the ODM Kenya Party will continue to focus its energies in seeking the people's mandate in the 2012 elections.
Is a party that clearly knows where it's going. We made our position very clear. And I think that I always say the future is orange when I was campaigning that time. And it is also very clear now.
Nipatieni kawaipa kidogo. Kawaipa.
ODM Kenya, chama cha tatu kikubwa baada ya ODM na PNU, kiliunda muungano wa kwanza na PNU na kimesimama kidete na PNU katika masuala yote na kuchangia madai kuwa kinapoteza kitambulisho chake kama chama cha kibinafsi.
I will not sit down. In as far as I'm concerned, if I know these people only taking us in circles. And they've done that before. So even sitting down with them today makes no sense. Makes no difference. Tomorrow, they'll be sitting down with the PNU. The PNU the other day forming about how to dissolve our party to join PNU.
Oktoba mosi, ODM Kenya itaanza usajili wake mashinani na Novemba 29 kongamano la kitaifa litatoa nafasi ya kuteuliwa kwa maafisa wakuu chamani. Pengine ishara kuwa ODM Kenya ina ari ya kutambulika si kama PNU bali ODM Kenya.
We are not afraid of challenge. We are not afraid of challenge. In fact, we're even ready to be proved wrong. If the Kenya
Itakuwa muhimu kuona jinsi ODM Kenya na PNU watakavyoshirikiana ilhali wote ni washindani mashinani, kujitambulisha kama chombo thabiti katika miaka 5 ijayo. Munira Muhammad, KTN Leo.